Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema usijilinganishe, nuru yako ina majira yake. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Linganishe, nuru yako ina majira yake. Tutakwenda kujifunza kwa dakika hizi chache hekima inayoambatana na kutojilinganisha. Usipojilinganisha kwenye maisha yako, kuna hekima kadhaa ambazo zinaachiliwa kwenye maisha yako ambazo zitakusaidia kufika mbali mahali pale ambapo Mungu amekusudia wewe ufike. Hekima ya kwanza ni hekima ya kujitambua. Usipojilinganisha na wengine, utaanza kujitambua wewe ni nani. Kila mtu ameumbwa na uwezo na vipawa na mazingira tofauti. Kujilinganisha kuna kufanya usione thamani ya kile ulicho nacho au ulichopewa. Hekima ni kutambua kuwa thamani yako haitokani na ushindani, bali na kusudi ulilobeba. Kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, wala si kwa kujilinganisha na mtu mwingine. Hii ni Wagalatia 6:4. Kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, wala si kwa kujilinganisha na mtu mwingine. Kwa hiyo usilinganishe maisha yako na mtu mwingine awaye yoyote, kwa sababu kuna kitu utapoteza, nayo ni hekima ya kujitambua. Unapoacha kujilinganisha, hekima ya pili ambayo unapata ni hekima ya majira. Nyota na mwezi havishindani, na havishindani kwa sababu kila kimoja kinatambua kina majira yake. Maisha nayo yana misimu. Kuna muda wa kujifunza, kuna muda wa kukua na kuna muda wa kung'aa. Watu wengi huwa wanakata tamaa kwa sababu wanataka kung'aa kabla ya muda wao kufika. Lakini hekima ni kuvumilia mchakato. Kile kitabu cha Mhubiri 3:1 Biblia inasema hivi, kwa kila jambo kuna majira yake. Kwa hiyo usijilinganishe. Ukijilinganisha utapoteza hekima ya majira ambayo ni muhimu sana kwa ustawi wa maisha yako. Hekima ya tatu ambayo unaipata kwa kutojilinganisha katika safari yako ya maisha ni hii: hekima ya amani ya ndani. Ushindani usio wa lazima huzaa wivu, presha na uchovu wa moyo. Lakini unapoamua kuzingatia njia yako, unapata amani. Unafanya yaliyo sahihi, si kwa sababu ya kushindana, bali kwa sababu ni wajibu wako. Hekima ya nne, hekima ya kuamini safari. Ukifanya yaliyo sahihi kwa uaminifu, hata kama huonekani sasa, muda ukifika utang'aa. Nuru ya kweli haipatikani kwa kushindana, huonekana tu muda unapofika. Kwa hiyo usije ukapoteza hekima hii ya kuamini safari. Kwa hiyo unapoanza kujilinganisha, utapoteza hekima hii ambayo itakusaidia sana kustawi kwenye maisha yako.
Nihitimishe tafakari yetu kwa namna hii. Kujilinganisha huchelewesha furaha. Ushindani huiba amani. Uaminifu katika safari yako huleta kung'aa kwa wakati wake. Hivyo usijilinganishe, usishindane. Endelea kufanya yaliyo sahihi. Endelea kukua kimya kimya. Na nuru ya kweli, kumbuka jambo hili, haihitaji ruhusa ya mtu. Ukifika wakati inang'aa. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.